Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Tuna kila sababu kama taifa ya kuendeleza urithi huu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kutambua umuhimu huo wa kuuenzi, kuutangaza na kuutumia urithi wa taifa la Tanzania kama kivutio cha utalii na kumbukumbu za taifa, wizara yangu imeona ni vema kukawepo na mwezi maalum wa kusherehekea urithi wa taifa la Tanzania.
Maadhimisho haya yatakuwa ni sehemu pia ya kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali ambazo tunazo katika kuwavutia wageni kuja kwenye kuangalia hizi fursa ambazo tunazo kama Watanzania. Na nimetoa mifano, kwa mfano kwenye upande wa utalii ziko baadhi ya nchi, kwa mfano Ufaransa ambayo ina watu karibuni milioni 80, lakini na watalii wanaopata wanakaribia pia milioni 80, sawa sawa na kusema kila mwananchi ana mtalii wake.
Tunaweza tukaongeza idadi nyingine ya watalii wanaokuja Tanzania, si kwa ajili ya mbuga za wanyama, si kwa ajili ya fukwe za bahari, si kwa ajili ya mlima Kilimanjaro. Wanakuja kwa sababu ya festival fulani ambayo inakutanisha utamaduni wa Mtanzania, kama ambavyo wazungu hao watalii wao wanaenda kuona utamaduni wa Kiarabu, utamaduni wa Kichina, utamaduni wa Kihindi. Kwangu mimi naona itaongeza idadi kubwa sana ya watalii na hata utalii wa ndani.
Kwa miaka mingi tumekuwa tukijadili jinsi gani ambavyo tutaweza kutangaza urithi wetu, vivutio vyetu, kile ambacho ni cha kwetu sisi kama Tanzania. Kwanza kwetu sisi wenyewe wa Tanzania, lakini vile vile watu wa nje wakapenda wakatamani, na tukakuza utalii wetu wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nadhani mchakato huu ni mchakato ambao umekuja wakati sahihi.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.